Na dakika 90 za mpira ni za roho mbaya kabisa. Mimi nakumbuka nisha kukaa sana makaburini miaka hiyo, unazikwa paka hapa huku game linachezwa. Sawa. Kwa hiyo sasa swala la mpira dakika 90 ni za roho mbaya sana sana. Yaani usate masiara dakika 90. Ndio mimi nikiwa pale jukwani pale, hata unipigie simu vipi sipokei. Natulia naangalia game ujue. Sababu nakuwa sio mimi ujue.
Hamu ya mashabiki,
Yaani pale nakuwa mnyama kabisa. Kama ni muda wote mimi nakuwa nishapagawa. Sasa ukienda masiara uko kwenye mpira umefeli. Ukiwa ni player, cheza mpira wako vizuri, jitoe ujue. Angalia goli la Simba. Ni goli ambalo ukitaka usitake utafungwa tu.
Lazima.
Lazima ufungwe.
Hamu ya wengi tulikuwa tukimtamani CR Ajibu, tumuone atafanya nini siku ya leo. Wewe una kipi cha kuzungumza juu ya muonekano wa Ajibu? Na
Ajibu anafahamika. Utamu Ajibu tunaujua. Ajibu ambacho hajabadilisha yeye sasa hivi msimu mpya ni jezi. Kama jezi namba 10. Na unajua ile 1-0 shughuli yake. Ajibu ni mtu ambaye anajua nini anachofanya. Ajibu ana kipawa cha yeye kama yeye. Kama leo alipoingia pale akaamua hii mechi mbona goli nyingi sana tushakosa. Inakuwaje hapo? Sasa tuanze sasa sisi wenyewe kuingia kama mimi Ajibu. Anachukua mpira Ajibu, watu wanafunguka ujue. Mwisho wa siku wamekubali wenyewe. Ndio maana unasikia Ajibu, Ajibu. Mechi moja inakushusha, mechi moja inakupandisha. Leo Ajibu ni star wetu na haina ubishi. Haina ubishi. Na Simba imechoka sana. Hamna sojua hapo. Nataka kujua Simba ni kubwa, nenda kwenu kaombe Azam TV watie ile mechi ya Waarabu. Utaiangalia Simba.
Wanasema kuna baadhi ya mambo si mazuri katika uongozi wa Simba. Hichi kitu kimekaa vipi?
Hii ni moja ya watu ambao wametumwa kutuzoofisha sisi wa mashabiki na viongozi wetu. Sasa Simba sio ndogo. Hii sio kama katimu kadogo dogo kamtaani. Hii timu kubwa bro. Hii ni taasisi. Kwa sababu ukitumwa uje hapo kuongea ongea uongo, afu tuvae jezi ndugu yangu zipo zinauzwa tu. Mimi Simba nimehama, sio Simba ujue. Simba yote ana akili timamu. Simba yote kwanza hanyatiwi. Simba yote sio mwoga mwoga. Kwa hiyo Simba yuko vizuri, hakuna mgogoro wote unaojua wewe. Kwa hiyo hao
Mwekezaji lakini kakimbilia mitini.
yupo. Sio ana shughuli nyingi sana. Sio ana shughuli nyingi sana, ni bosi ujue, mfadhili wa timu. Ndio kila kitu. Kwa hiyo sasa anachoamua mwekezaji kwamba amekaa pembeni, kaachia watu kazi. Hii kama mfano tuambie wa Utopolo. Yule bosi wao yuko pembeni. Mfano wengine wale lamba lamba, bosi wao yuko pembeni. Na Simba waamua bosi akae pembeni, sababu unakuta mtu badala amwataki timu Simba, anamwataki Mo. Mo ni bosi bro. Ukitoa serikali mlipa mishahara mizuri ya wafanyakazi na ambaye amwajiri watu official ni Mo. Kwa sababu ukimwataki Mo maana unatia aibu kampuni. Kwa Mo kaona hii sasa ni dharau sasa, na mpira una adabu. Kaamua akae pembeni, aachie vijana. Kazi yake atoe mishahara tunaona kusaidia timu.
Leo kosa kosa ya magoli ya Simba hadi ilikuwa inaboa. Wewe kama shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, unazungumziaje kosa kosa ile ya magoli? Unadhani sababu ni nini? Simba walipani?
Mpira nishakwambia mpira dakika 90 ni mpira, ni vita. Mpira ni vita. Na mpira ukiwa vita lazima uwe makini sana. Yaani swala la mpira kuwa vita ni swala ambalo linakuwa limenyooka. Na sisi kama naam
Oya Isa, maliza na hii, usiojue tu kienyeji kama utopolo, watu waone mzee.
Naomba tusome kwa sauti kidogo.
Kuku ni kuku, jogoo jina.
jogoo jina
Simba baba lao, hiyo haipingwi.
haipingwi.
Asante sana.
Kwa tafsiri ya hichi kitu labda Isa unaweza kutafsiria maana yake nini?
Haipingwi. Kwamba utopolo ni utopolo tu. Yaani uto ni uto tu. Yaani ukae pembeni, ukae wapi, uto ni uto tu. Ndio maana uto hata sehemu yao wanaokaa, hata frame ikiwa 4000 huwezi kupanga. Uto ni uto tu. Lakini njoo pale Simba, jengo limependeza, jengo zuri, lina rangi, jengo liko poa. Hata ukienda pale ofisini kwetu hawana kabati. Umeona kabati? Hii kabati ya makombe. Hii hapa ni ya YouTube, tumechukua tuzo ya YouTube. Sawa? Ndio timu bora. Umeona? Hii kabati utopolo hawana. Wakitoa hii, msemaji wao yule akitoa hii kabati kama hii, iko safi hivi.
Hii ni Ulaya au wapi?
Hii ni ofisi ya Simba hii, ofisi ya Simba. Ukienda pale ukiwa mshabiki wa Simba, piga picha yako unatia hivyo. Sika kama nimesoma nimetia hapo juu. Simu yangu simama hivyo ilivyong'aa hapo. Ng'aa nasikia raha.
Inatoa maradhi, ugonjwa, nini, unasikia raha mwenyewe.
Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba washajikatia tamaa kabisa na timu yao.
Sio shabiki. Sio shabiki wa Simba. Hao ni watu ambao hao ni watu, hao ni ambao wametungwa. Ujue jezi ya Simba inauzwa. Sawa? Kwa hiyo mwingine ananunua jezi anavaa kuja hapa tu. Mimi nakwambia namfuata Utopolo. Sio Simba. Simba wote kwa makini. Na niwaambie watu kwamba hii Simba ni kubwa sana. Kwa hiyo usikae sehemu ukae timu mnyonge. Hamna Simba mnyonge. Hakuna. No, sio wale pale leo limeingia bomu sikia wao ndio Simba sasa. Yaani tufungwe, tushinde, tutakuja uwanjani.
Kuna wadau wanasema Simba bila Yanga si Simba, ndio maana katika habari za Simba lazima waihusishe Yanga. Unazungumziaje?
Sisi Utopolo na sisi tofauti. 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 Yaani link yetu sisi Simba na Utopolo tofauti. Ndio maana kutoka mimi nizaliwe Utopolo hajawahi kufika kwenye nusu au robo ya timu kubwa za mabingwa. Hajawahi. Toka mimi nizaliwe. Hajawahi. Na Utopolo kutoka imeingia WhatsApp hajawahi kuwa bingwa. Kwa sababu ni miaka 4 ujue.
Toka wameingia
Hajawahi kuwa bingwa. Imeingia WhatsApp hajawahi kuwa bingwa. Na Utopolo tumemtia miguu minne hapa, hatukubahatisha. Miguu hatukubahatisha. Yeye sisi akitufunga anabahatisha. Kimoja anarudiwa, anabaki basi. Analia, tusameheni jamani. Tutarudiwa mtendo kwa tupite huko. Kwa sababu sisi ni watu wazima na timu iko juu pale, timu kubwa, tunawaachia. Lakini sisi tukiamua tunawatia 4-3.
Nao Utopolo
5. Ndio zilivyo hivyo. Na utaka kujua hiyo swala, utaona mechi ijayo hapo. Stuli. Tunamtia Stuli tena. Stuli asalamike. Tumtia Stuli hapa katulia, oh bwana sio vizuri, sisi wenyewe ni dabi sio nini.
Wanasema tubakishe maneno.
Sisi ndo tulivyo bana. Simba utajua Simba ilivyo Simba. Hata rangi za Simba zilivyo. Rangi ya Simba ni hatari hatari bana bro.
Una cha kuahidi?
Cha kuahidi sisi huwa hatuahidi kwa sababu sisi ndo wa mpira.
Sasa matokeo ni dakika 90 na wewe umeshajihakikishia kwamba mna ushindi wa goli 4.
Sisi ubora wetu unaangaliwa kabisa. Kabisa unaangaliwa ubora wetu. Kabisa. Na Simba huwa haiongeongei dakika 90 za roho mbaya. Ndio Simba ilivyo. Unaahidi nini? Sio taarabu bro. Simba ni roho mbaya. Simba roho mbaya inapambana. Inapambana kama ilivyo. Na Simba ilivyo hata ukiwa shabiki uko pembeni. Ndio maana walivyoingia Waarabu hapo watu wote wakakaa kwa Waarabu. Tia Mwarabu hapa tukamtia hapa miguu mitatu. Hakuamini Mwarabu ujue. Sawa? Amekaa chini amechukua watu wetu. Ndio Simba imeuza watu bei Tanzania. Hakuna mwingine kama sisi. Ndio watu naambia swala la Miquissone na Chama lisahau. Hawa ni kama watoto wetu tayari ushapeka sehemu kwa kufanya kazi. Sawa, waacheni waende kufanya kazi. Hii Simba ina watu sasa hivi, ila Simba tambue Simba ilichoka. Simba kupumzika ilikuwa ni wiki mbili si wiki tatu. Imefanya kazi kubwa sana. Imecheza mechi nyingi sana za mkoani kule vumbi wapi wapi kudi hapa mabasi nini kwenda huku na huku huku. Simba imechoka. Hata nyoka akiwa anavua gamba huwa anachoka. Kwa leo hii sasa tumerelax sasa. Tuko mzigoni sasa. Kwa sasa watulie kama wananyolewa.
Sawa, mpira ni mtamu. Sasa hivi kuna stori nyingi kwamba aliyewahi kuwa kocha wa Simba Patrick Aussems anaweza akarejea klabu ya Simba. Je, ina maana tulimuondoa alafu hatukuwaza kama ni kocha mzuri kama endapo kuwa atarejea tena Simba?
Unajua kwa mpira kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi sana. Kuna muda kocha anaondoka, muda wake umeisha. Kwa muda kocha anaondoka, uongozi haumtaki. Na sisi tunaheshimu sana uongozi. Na uongozi, kuna uongozi mpya, kuna uongozi wa zamani. Labda uongozi mpya unamwamini. Na sisi tutamwamini. Sisi washabiki kazi zetu ni moja, matokeo mazuri na kushangilia. Ndio kazi ya shabiki. Kwa mengine sijui uwanja una sehemu kuu tatu, mpira una sehemu kuu ngapi? Ni swala la kocha anajua yeye. Kwa sisi hapa tutaamua kukaa kimya kuwasikia uongozi wetu unachoamua.